Amen. Bwana asifiwe.
Hongera bwana, siku ya nne ya moto.
Siku ya nne imekuwa ya moto, lakini ndio siku ambayo yenye challenge kuliko siku zote. Ni siku ambayo hata makutano wamechelewa kuja kwa sababu ya ukubwa sana wa mvua. Mvua imenyesha leo ni kubwa sana kiasi ambacho hata waimbaji wetu hawajapata nafasi vizuri. Tumemwona kama dada Upendo Nkone amefika, lakini amefika katikati ya mvua kali sana kiasi ambacho, na unajua mji wa Mlandizi ni mdogo na wakazi wengi wa Mlandizi ile misuli ya kiroho kwa maana ya Ukristo haipo. Ni ardhi ya kigeni. Nikisema kigeni unanielewa, ni ya imani ya kigeni. Kwa hiyo ile misuli ya watu hata kwenye mvua waloe kwa ajili ya neno la Bwana haipo. Sasa hata mwimbaji wetu Upendo Nkone amefika mvua ikiwa inanyesha sana, na uzuri kaka Joshua amefika wakati wa mvua kali. Kwa hiyo hata kama wameimba, lakini bado haikuwa na impact sana kuleta watu kuja kumsikiliza Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini hata wakati wa neno, kwanza kuona watu kwa wingi huu ni muujiza. Sijajua kama kamera yako inaweza ikawaonyesha, lakini kwa wingi huu muujiza, hali ilivyokuwa hapa Mlandizi. Nafikiri hata kama mara pengine mvua imenyesha, lakini hapa imenyesha sana na watu wa Mungu imenyesha sana. Tumepata shida. Mimi nimesimama kuhubiri saa 12:30, saa 1 kasoro nimesimama kuhubiri. Nimetumia almost dakika 7 kuhubiri na kuendelea na maombi na kufungua watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni siku ya nne leo Jumamosi, na kesho Jumapili tunamaliza, lakini Jumamosi ya leo imekuwa ya moto sana sana, lakini bado Mungu anaishi.
Amina. Tumeona idadi kubwa ya watu ambao wameeleza shida zao, wamefungwa na vifungo, wengine Waislamu, wengine Wakristo, dini tofauti. Hii kwako unaionaje kwamba watu wengi wamefungwa sana na hali hii, na nini unawaambia kuelekea siku ya mwisho kesho?
Unajua, kwanza Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu sio Mungu wa Waislamu peke yao. Mungu sio Mungu wa Wakristo peke yao. Mungu sio Mungu wa Wabudha. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo kila mwenye mwili ni Mungu wake. Mungu kazi yake kubwa ni kukufungua wewe. Swala la kufunguliwa kwenda kwenye hatima yako ni swala tofauti na wewe kuingia mbinguni. Unanielewa? Kwa hiyo Mungu anafungua hatima za watu. Mungu ameweka utashi wa watu, ndani ya watu ameweka utashi. Mtu anapofunguliwa, mtu anafanya decision kwamba mimi kwa kufunguliwa huku na huyu Yesu nastahili kuokoka. Kwa sababu gani? Tumekuwa tukihubiri injili ya uzima, kuambia watu okoka, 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 na injili yetu imekuwa haina matokeo kwa sababu mtu amefungwa, hawezi kuwa na validation ya kuokoka. Lakini once mtu akifunguliwa, ukimwambia mpokee Yesu ni rahisi sana. Kwa hiyo alichofanya Mungu hapa leo, na ndio siku ya ajabu, umeshuhudia miujiza hapa, watu wakifunguka na mapepo yanasema kabisa tumemfunga huyu kwa sababu tukimwachia atakuwa tajiri, lakini final wametoka na mtu amekuwa huru. Mungu ni mwema.
Tumisha sana sana, nikwambie ukapumzike sasa.
Amen.
Amina. Na mtazamaji wa Injili ya Wokovu TV, hapa ni katika viwanja vya Mtongani, na sasa ndivyo tumemaliza kwa staili. Mimi ni Mesto Eliudi, mambo yanazidi kuendelea, burudani zinazidi kuendelea kama kawaida. Hatuna la ziada, bye bye.